Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni leo tarehe 11 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2024 kutoka katika maeneo ya Viwege jijini Dar es Salaam, ni Gongo la Mboto. Huku Gongo la Mboto unapita maeneo ya Majohe ndio unafika hichi kijiji kinachoitwa Viwege, ambapo tumewasili leo asubuhi kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti Masjid Imam Bukhari, mmoja kati ya msikiti mashallah mzuri, umejengwa na mmoja kati ya waumini ambaye alikuwa na ndoto miaka mingi zaidi ya miaka 30 na amefanikisha kulifanya hilo. Hivyo leo katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Jabiri Nuhu Mruma anatarajiwa kuzindua huu msikiti. Watu mbalimbali wamekwisha wasili mapema kwa ajili ya tukio hili la kihistoria. Imamu ananiambia misikiti ipo mingi mingi kidogo huku, hivyo msikiti huu umesaidia maeneo haya katika kijiji hichi cha Viwege jijini Dar es Salaam. Ni Saimu Gwao ambayo tumewasili leo kwa ajili ya matukio haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Juma Hassan, ni mzaliwa wa Kondoa katika kijiji cha Kinyasi Majengo, na hapa nilipo ni katika wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, katika kijiji cha Viwege au mtaa wa Viwege maarufu, ndipo tulipo katika uzinduzi wa Masjid al-Bukhari kama inavyoonyesha katika maandishi yake katika huu msikiti. Ni takriban kama miezi kadhaa ilianza kujenga, baadaye kwa sababu ni kidogo kidogo mpaka sasa hivi ndio ishakamilika, na leo ndio tunataka kuzindua. Na madrasa ipo nitakayoanzishwa hapa hapa, na inshallah nitakuwa na mwenzangu katika usimamizi huo. Yupo kijana tuko naye katika ambaye tumetoka katika madrasa nyingine ya Shamsia pale, kwa hiyo tutakuwa naye pamoja hapa inshallah. Misikiti inshallah ipo ni mingi kidogo, alhamdulillah. Kwa hapa Viwege tunashukuru. Mashallah inasaidia kwa sababu kuna wale ambao wanaona labda adha ya kudamka asubuhi kwenda katika msikiti mwingine ambao mbali kidogo, kwa hiyo watafurahika kuswalia katika msikiti ambao uko karibu nao. Na msikiti wenyewe ndio kama huu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia na tukaupata msikiti kama huu. Alhamdulillah, ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama unavyosomeka Al-Masjid Imamu Bukhari, Al-Masjid Imamu Bukhari, alhamdulillah ndio huu. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tuna kila sababu za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha sisi kuidiriki hafla hii ya ufunguzi wa msikiti wetu katika mtaa huu wa Viwege. Ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati tunawasubiri walengwa, na sisi tusikae hivi hivi tukimya. Ni lazima ratiba ziendelee, na miongoni mwa mwendelezo wa ratiba yetu tunao hapa Maqariul Qur'ani tunao, na vile vile ni jambo letu hili, lazima tumtakie rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hivi sasa kuna vijana, tutaanza na vijana wale kuwakaribisha mashehe zao kwa ajili ya usomaji wa Qur'ani, alafu tena baadaye huko wale mabingwa haswa wenyewe tunao hapa, tunawaona naye vile vile tunao mashehe zetu wakina Shekhe Gungurugwa wapo, kina Sheikh Saidi naye wapo, na wazee wetu mbalimbali wapo, tunao hapa. Kwa hiyo inshallah tunachokihitajia saa hizi ni kujua wale vijana wako wapi, wakae karibuni hapa kwa ajili ya kufungulia jambo letu hili. Kwa hiyo inshallah Vijana mnatakiwa msogee karibuni, walimu zenu wakusikieni. Pale ambapo mnakosea basi mtajirekebisha wao watakaposoma. Kwa hiyo inshallah falyatafadhali ustadhi kuja hapa mbele utufungulie, wewe ndio wa kwanza kutufungulia kwa ajili ya Qur'ani. Baada hapo tutakwenda namna ratiba inavyokwenda, tutapeana taarifa inshallah. Basi inshallah nafikiri Fatha ishafunguliwa na dua ya mwanzo ya ufunguzi ishafunguliwa na Sheikh Abdallah hapa. Kwa hiyo inshallah kilichobakia ni muendelezo mpaka watakapofika wageni zetu, basi na jambo letu ndipo litakapoishia hapo inshallah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا.
جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. جزاء من ربك عطاء حسابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Inshallah, huyu ni mfunguzi wetu wa kwanza katika Qur'ani, lakini utaratibu wetu utakapofika hapa kusoma Qur'ani lazima ujitambulishe jina lako. Na ukishamaliza hapo ndipo utakapoanza kusoma Qur'ani. Sasa Sheikh Omar, wewe hukujitambulisha, kwa hiyo mjitambulishe vizuri alafu tena baadaye utatoka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina maarufu naitwa Sheikh Omar.
Inshallah Sheikh wetu ameingia inshallah. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, na ndio ambaye tulikuwa tukimsubiria. Lakini inshallah baada hii ya Qur'ani ya kwanza tutasomewa salatu ala nabi. Sheikh Hussein na Hasani ndio mtatuongozea hii salatu ala nabi. Baada ya hapo tutajua ni nani ambaye atatufungulia haturi ya kwanza. Kama kawaida yetu. Mtume lazima tumtaje inshallah. Sheikh Hassan na Hussein inshallah, faliyatafadhali mtuongoze salatu ala nabi. Baada ya hapo inshallah tutafunguliwa na mlango wa kwanza, tutajua nani atatufungulia inshallah. Uko wapi? Inshallah Sheikh Hussein, tunakusubiria wewe inshallah. Tufungulie salatu ala nabi. Sheikh Hussein, tunakusubiria wewe.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
الله في حب سيدنا محمد نور البدر هدى متما.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
الله قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجوده متيا.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
الله ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
الله شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تهيا.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
الله أهلا وسهلا عليك يا حبيب الله. وسهلا عليك يا حبيب الله. أهلا رسول الله. أهلا وسهلا عليك يا رسول الله. شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تهيأ.
صل
على محمد يا ربي صل عليه الله. في الحشر شفيعنا محمد منجي الخلائق من جهنم.
صل على
محمد يا ربي
صل عليه.
الله أحيا دجى زمن محمد مولاه سلامه وكلا.
على محمد
يا ربي صل عليه. الله أدعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسل المقدم.
صل على
محمد يا ربي صل عليه. الله أهلا وسهلا عليك يا رسول الله. وسهلا عليك يا رسول الله. أهلا وسهلا عليك يا حبيب الله. أهلا وسهلا عليك يا حبيب الله. صلى الإله على محمد وعلى كلهم وسلم.
صل على
محمد يا ربي صل عليه. الله وصلى الله على محمد وعلى أصحابه وسلم. على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صلى الله على محمد.
Sallallahu ala Muhammad. Inshallah, hiyo ni salatu ala nabi ikiongozwa na Ustadhi Hussein na Hassan. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri inshallah kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi nafasi inayofuata ni ya msomaji wa pili wa Qur'ani. Inshallah falyatafadhal msomaji wa pili wa Qur'ani, msomaji wa pili wa Qur'ani falyatafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jina langu ni Hassan Said, mkazi wa Viwege jijini Dar es Salaam, lakini kabila langu ni Mrugulu, mtu wa Morogoro inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون. إن شاء الله. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. صدق الله العظيم.
Allah Sheikh Hussein Mruguru huyo, barakallahu fika. Inshallah, baada ya Qur'ani tukufu tutasomewa mlango wa atiri ya kwanza la Sheikh Salum, na baada hapo ya atiri ya kwanza tutasomewa vile vile na atiri ya pili na Sheikh Hussein. Afa baada ya hapo tutajua tunambizana kinachoendelea inshallah.
اللهم صل وسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم وبارك عليه. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه.
اللهم صل وسلم عليه.
هنية
صلى الله عليه.
مقتضيا من الشكر الجميل مطايا.
اللهم صل وسلم عليه.
وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية.
صلى الله عليه.
منتقل في غرر الكريمة والجبال.
اللهم صل وسلم عليه.
وأستمدح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية.
صلى الله عليه.
ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه.
اللهم صل وسلم عليه.
وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الهنية.
صلى الله عليه.
وحفظا من الغواية في خطب القضاء والقضايا.
اللهم صل وسلم عليه.
وأنشر من قصة المولد النبوي، من قصة المولد النبوي ورودا حسانا عبقرية.
ناظما من النسب الشريف ارتضاء تحل المسائل بحماه. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله.
Ya tatu itasomwa na Ustadhi Lukman kutoka Chanika inshallah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله الثانية. ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء العليا. ابن قصي، واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية، إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. ابن كلاب، واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية. وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى. ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية. وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة السنيان، ورفعه إلى إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية. إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه ومنتهاه. فأعظم به من عقد تألقت كواكبه درية. وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء. حبذا عقد سودد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية. أوردنا الزين العراقي وارده في مورد الهني ورواه. حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه، تركوا السفاح فلم يصبهم عار من آدم وإلى أبيه وأمه. سرات سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية. وبدر بدره وبدر بدره وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله. عطر اللهم، عطر اللهم
كريم في الشبي صلاة وتسليما. Inshallah, inshallah sasa hivi ni zamu yake Sheikh Abdallah, tupate zile raha za kitangatanga kule, japo kwa muhtasari kidogo. Baada ya hapo Ustadh Lukman atusomea mlango wa tatu inshallah.
قد فاز من صلى على الحبيب محمد. يا الله انظر إلينا يا إلهي بنظرة، نظرة الخير لي فيها الرضا والمسرة. يا الله انظر إلينا يا إلهي بنظرة، نظرة الخير لي في الرضا والمسرة. يا الله انظر إلينا يا إلهي بنظرة، نظرة الخير لي في الرضا والمسرة. يا الله انظر إلينا يا إلهي بنظرة، نظرة الخير لي في الرضا والمسرة. الله يا الله انظر إلينا يا إلهي بنظرة، نظرة الخير لي في الرضا والمسرة. يا الله انظر إلينا يا إلهي بنظرة، نظرة الخير لي في الرضا والمسرة. يا الله رد آياتنا وفرحنا الكل مرة، رد ما قد مضى في ذكر من قدرا. يا الله انظر إلينا يا إلهي بنظرة، نظرة الخير لي في
الرضا والمسار.
الله قد قرب وقت تفريج الكرب والمضارة، يا مجلل الهموم انظر إلينا بنظرة. يا الله انظر إلينا يا إلهي بنظرة، نظرة الخير لي في الرضا والمسارة. يا ربي tunakuomba utujalie salama duniani na kiyama, e Mola wetu karima. Ya Allah انظر ilaina ya ilahi binadhira, نظرة الخير لي في الرضا والمسارة. صلى الله على محمد.
Naam, huyo ni Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah ametuletea kasida nzuri kabisa ya kummadihi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Saidi Luqman tusomee mlango wa 3. Baada ya hapo tutasomewa mlango wa 4 inshallah. Tutasimama kiamu, tukishakaa chini tutaendelea mengine inshallah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أم لمصطفى. ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية.
وصبا كل صب لحبوب نسيم صبا. وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسيا. وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جنا. ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الأرسن العربية. وخرت الأصرة والأصنام على الوجوه والعفوى. وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البهرية. واحتحست العوالم من السرور كأسه ميا. وبشرت الجن بإضلال زمنه وانتيكة الكهانة ورهبة الرهبانية. ولهج بخبره كل حبر خبير وفي حلا حسنه تام. وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية. وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه. عطر عطر
اللهم كريما وتسليما. Inshallah, huo ni mlango wa tatu umesomwa na Ustadhi Lukmani. Tutasoma mlango wa nne, tutasoma mimi mwenyewe mlango wa nne. Baada ya hapo inshallah nimepewa maelekezo hapa na shekhe. Kabla ya mlango wa nne tutapata nasaha fupi na shekhe wangu hapa Sheikh Hamid. Baada ya hapo tutaendelea na mlango wa nne, na vile vile kama kawaida tutaongoza mlango wa nne na Sheikh Hassan na Hussein inshallah katika qiyam. Falyatafadhal Sheikh wangu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walahu wa ba'd. Watukufu ndugu zangu wapendwa, awali ya yote baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi na muombezi wa umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake makubwa ya yeye kutukusanya mahala kama hapa, mahala patukufu, mahala penye heshima kubwa, mahala penye hadhi kubwa, mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepachagua kwamba hapa bapa la uso la waja wake litakuwa lenye kusujudi kwa kumsujudia yeye. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, sijida zetu ziwe zenye kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, kama nilivyotakwa nitoe nasaha fupi, na mimi kwa bahati mbaya si msemaji. Kwa maana hiyo basi nasaha zangu kwamba tuungane na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyasema kwamba baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir Wa aqama sala wa ata zaka wa lam yakhsha illa Allahu Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika si vinginevyo, ama wale watu wenye kujenga nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna namna nyingine, hao watu ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo ulivyo, na inaonekana kwamba watu waliojitolea kujenga jengo hili imani zao kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko kitu kingine, na wao ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na midhali wamelisimamisha jengo hili, basi na swala pia zitasimamishwa, na baada ya kusimamisha swala vile vile watatoa zaka kwa ajili ya radhi, kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa za watu hayo Mungu anamalizia anasema kwamba hakuna wanachokiogopa isipokuwa nini? Anaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo basi ndio maana wao wakajitolea kuweza kuweka jengo kama hili kwa ajili ya kupata nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na saha zangu kwangu wale wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa nyumba hili, basi wafanikishe kumweka imamu na mwalimu afundishe namna ya watu wanavyomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu leo katika majumba yetu ya ibada mengi watu wengi wamekuwa wageni katika ibada zao, wamekuwa wageni katika kusimamisha swala. Kwa namna hiyo basi wale ambao waliofanikisha kuweka huu ujenzi wa msikiti wafanikishe pia kuwaweka wataalamu ambao hao watausimamia msikiti huu, na vile vile kuwaelekeza watu wengine namna ya kusimamisha ibada zao, kusimamisha mambo yao, ili mambo yaende vizuri kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoelekeza. Kwa maana hiyo basi nile sina sababu ya kurefusha maneno kwa sababu kuna msafara umeingia. Mimi nisimamie hapo. Wa ilahuna wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tangaza. Kwa mimi. Imam. Imam. Yuko wapi mgeni? Eh? Mbona kitu halmashauri kuu amemwacha mnatoka wote nje jamani, hii protocol ikoje leo? Mtazamaji, kutoka katika Masjid Bukhari iliyoko Viwege, maeneo ya Majohe vijijini Dar es Salaam, ni wilaya Ilala hii ambayo ni tukio la ufunguzi wa Masjid Imam Bukhari, ambapo katibu mkuu amekwisha wasili hivi sasa, ndio ujumbe unamsubiri. Nani hapa mwenyeji?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Bwana Abduli Uthmani Mrisho. Wa Viwege, wilaya ya Ilala, kata ya Majohe, tukiwa tukimsubiri mgeni wetu rasmi.
Ushajitambulisha basi utakuwa unaendelea.
Nataka nikuachie maiki yako. Tayari. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo hapa kata ya Majohe, wilaya ya Ilala, tukiwa tunasubiri utaratibu wa kufungua msikiti wetu Masjid Imam al-Bukhari, tukiwa tunamsubiri mgeni wetu rasmi ambaye punde muda si mrefu ataingia, tukiwa na waumini waliokuwa na kiu ya kupata kituo cha ibada na viongozi wetu mbalimbali kutoka Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA. Kwa hiyo nipo na wazee wangu akina mzee Msuya ambaye ndio wazee waliokuwa wasimamizi wa msikiti huu mpaka unafikia hatua hii, lakini tukiwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali wakiwa ni viongozi wa serikali za mitaa, akiitwa Bwana Omar Isa, naye akiwa katika hadhara hii, ambaye kwa upande huu amemwakilisha mwenyekiti wake Bi Amina Rashid Kapundi ambaye yupo upande wa kina mama. Labda tumsikilize mjumbe wetu wa serikali za mitaa ana maoni gani na furaha gani juu ya ujio wa msikiti huu katika eneo hili na ugeni mzima wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA. Faltafadhal, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la heri kupata nyumba ya ibada katika eneo letu, itatuwekea chachu kuongeza kituo cha wanafunzi wa dini ya Kiislamu katika mtaa wetu wa Viwege, kata ya Majohe. Tunashukuru sana viongozi wa BAKWATA kwa ujio wao kuja kwanza kuiona Viwege inahitaji nini kwenye swala la imani. Maana tuna mapungufu makubwa kwenye misikiti yetu, kwenye madrasa zetu, watoto hawana juzu. Tunahitaji BAKWATA waliangalie hilo. Tuna misikiti mingi sana, takriban inaweza kafika 22 mpaka sasa hivi huku Viwege na huku kiwemo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni eneo ambalo Waislamu wamejitahidi kwa hali na mali kuwekeza nyumba za ibada. Tunashukuru sana, asanteni na ukaribu wenu ili tuendeleze jambo la Mwenyezi Mungu.
Inshallah khairi. Huyu alikuwa ni mjumbe wa serikali za mitaa akimwakilisha mwenyekiti. Huyu tunaye ni mwenyekiti wa tawi la Majohe CCM, mwakilishi wa mama. Pahala tulipo na mama yupo naye, labda ana neno la kutuambia. Sheikh Msuya, unasemaje juu ya uwepo wa msikiti huu na wewe ukiwa kama msimamizi ambaye tangu foundation mpaka hapa ulipofikia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi si muongeaji zaidi kwa sababu kila kitu kinaonekana. Tumekuwepo na idadi ya misikiti inaendelea kujengwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, kwa sababu kuna maeneo mengine misikiti unayotafuta, lakini hapa msikiti tunatoka hatua 5, 6, 10 tumekutana na msikiti. Kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Mwenyezi Mungu amwafikishe huyu aliyeamua kuwekeza hapa kwenye hiki kituo insha Allah.
Inshallah, katibu mtu wetu, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA makao makuu anaingia. Nirejeshe maiki kwa MC wetu ili atupe mwongozo nini tufanye wakati anaingia, na sisi tuwe tayari kumpokea inshallah.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, wallah Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar.
Unaelezea anachofanya hivi watu.
Inshallah hafla ndo inazidi kuendelea. Mgeni rasmi amefika, ndo anaanza kukata utepe kwa ajili ya ufunguzi wa Masjidi Al-Bukhari hapa Viwege.
Bismillahirrahmanirrahim.
Utepe ndo nakatwa. Allahu akbar. Kawa mwema ukawa mwema, mtume kaujenga ukawa mwema. Allahu wa Allahu Allah, Allahu wa Allahu Allah, Allahu wa Masijida Kuba wa sasa, masijida ala taqwa. Ukawa mwema ukawa mwema, mtume kaujenga ukawa mwema. Allahu wa Allahu Allah, Allahu wa Allahu Allah, Allahu wa Allah. Inshallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma iftah lana bil khair. Allahumma iftah lana bil khair. Allahumma iftah lana bil khair. Wakhtim lana bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma hayyi lana min amrina hadha rashada waj'al maunataka al'uzma lana sanada wa la takilna ila tadbiri anfusina fal 'abdu ya'jizu an islahi ma fasada. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بحمدا وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd.
Inshallah, inshallah aliyoingia sasa hivi ni bosi wetu wa wilaya hii, ni shekhe wetu Sheikh Adam amewasili. Kwa hiyo inshallah tunahitaji ruhusa kutoka kwake yeye, tukae chini, alafu tena tutaendelea na mlango wa 4, tutasimama kiamu. Baada ya kiamu tutaendelea na masuala yetu na wazee wetu na mashehe zetu inshallah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية وفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله، وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشقواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام
عليك،
يا رسول الله صلوات الله عليك، يا نبي يا نبي سلام عليك، يا رسول يا رسول سلام عليك، الله يا حبيبي سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا يا رسول الله قط يا وجه سرور يا نبي يا نبي سلام عليك يا رسول يا رسول سلام
عليك.
الله يا حبيبي سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر الله أنت نور فوق نوري أنت إكسر وغالي يا رسول الله أنت مصباح صدور يا نبي يا نبي سلام عليك يا رسول يا رسول سلام عليك. الله يا حبيبي سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك. الله يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا رسول الله يا إمام القبلة يا نبي يا نبي سلام عليك يا رسول يا رسول سلام عليك. الله يا حبيبي سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي يا نبي
سلام
عليك يا رسول يا رسول سلام عليك. الله
يا حبيبي
يا رسول الله
هذا قد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة الذور الغاية ورويا فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية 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 مرمه ومرماه عطر الله كريم.